Finger on a certain kidude fulani, si kweli? Hata kuna haja kutoa nini? Kitambulisho. Sisemi umewekwa alama. What we are calling in ICT biometric what? Identification. It is there even in schools. A student just places the finger and the system sends a message to the parent that your son or daughter has arrived in school. Hatujasema kwamba alama ile imewekwa, lakini sasa hawa ambao tunaambiwa kwamba walifufuka watakuwa ni wale hawakuwa nini, wamepata ile alama kwenye kipaji chao ama hawakuwa wamepata kwenye kidole chao. They came to life and reigned with Christ. Book continue the next verse. The rest of the dead did not come to life until the 1,000 years were ended. And this is where I want us to be very keen. A normal human being, and this is biblical, we say that one has been granted about 70 years. Na Mungu akikupea bonus unafikisha 80 mpaka 100. Tuko pamoja? Sasa Yohana anatuambia aje hapa kwamba baada ya shetani kushikwa na kuwekwa kwenye shimo lisilokuwa na mwisho, akaona nyoyo za wale ambao walikuwa wamefariki wakifufuka. Shetani, the word 1,000 years is very important because even when you go to the Bible college, we talk about the millennium. There are many books you can read about it. But for this particular context, wacha tuseme hivi kwamba shetani ameshikwa na amefungwa miaka 1,000. Na wakati huo huo wale waliokuwa wamekufa kwa ajili ya Injili wamefufuka na wamepewa mamlaka, wamekalia viti vya enzi kutawala kwa miaka 1,000. The verse 5 says, the rest of the dead did not come to life until the 1,000 years were over. This is the first resurrection. The first resurrection. What I understand from this is that shetani ameshikwa miaka 1,000 amefungwa. Wale waliokuwa wamekufa kwa sababu ya habari njema wamefufuliwa na wamepewa mamlaka kutawala nchi. We talked about authority. Authority is when you are given power to do something. Even when you graduate, for example, those who have been graduating, what does the convocation say? You are given power and authority to read and do what appertains to a certain degree. Authority is like the authority that our overseer has been given, that he can direct those churches. And once they receive those instructions, they are supposed to do what? Obey. Bwana asifiwe. Na tuelewe hivi, hawa ambao wamefufuka sasa ndio wanatawala nchi. Na mimi huwa naomba Mungu. Wajua, watu wa dunia wakati mwingine wanatuchezea. Bwana asifiwe. Maana wanaona hawa wanaamini tu lakini hawana nini? Mamlaka. Lakini fahamu hivi na ujiulize, mpenzi unayeamini, kwamba kama hii miaka 70 tunayoishi ndani maisha ya shida, kupata chakula ni shida, magonjwa ndio hayo, miaka ngapi? 70. Na hapa Biblia imetuambia aje, wale watakaofufuka, wale ambao wamekufa kwa ajili ya Injili watafufuka na waweze kutawala dunia hii kwa miaka 1,000. Fahamu kwamba shetani amefungwa. Huyu ndiye kazi yake ni kuhadaa na kudanganya watu. Kwa hivyo kama amefungwa, mimi naelewa hivi kwamba sasa zile nguvu za shetani hazipo, na sasa utawala wa Kristo kwa hii miaka 1,000 ndiye ile anatawala na wale watu ambao wamefariki katika mwili wa Kristo. Na Biblia inasema wale wengine ambao wamekufa hawajafufuka, bado wamefanya nini? Wamelala. Wewe jiulize hapo ulipo, na tukasema hivi, kwa nini unataka hii miaka 70 umepewa? Tumesema hii ni miaka ya shida. Maisha ya binadamu, when you look at the life of a normal human being, I am not even surprised that once a baby is born, the first thing the baby does is to do what? Akina mama, mtoto anapozaliwa anafanya nini? Si kulia. Si analia? Mimi naona kama huwa analia kwa sababu anasema mahali nimeingia ni mahali pa shida, masikitiko, taabu, kula ni shida, namna ile. Wewe jiulize hii miaka 70 ambayo tumepewa. We have been promised a city. Let us still not lose sight of that one. A city that is 2,220 kilometers wide by its length and by its height. Mansion tumeambiwa saa hii, tulisema a mansion must have at least 9,000 square feet. Hata hii kanisa sidhani imefikisha. A mansion, 3 bedrooms and above. Na yenyewe ni ya dhahabu. Na Yesu akatuambia kwamba msiwe na mashaka kwa sababu mahali ninaenda nataka muwe. Na naenda kuwatayarishia nini? Makazi. Wewe ujiulize kama hii miaka 70, fikiria juu ya jiji ambalo ni la dhahabu. 2,220 kilometers of pure gold. The Bible tells me that it is as transparent as glass. Na mimi huwa nafikiria wakati mwingine huku duniani ukitaka dhahabu lazima uchimbe chini. Juzi tu ilikuwa kwa news, eh? There were people who are buried deep inside the earth looking for gold. And the picture that comes to mind, I could be wrong, you could be having your own image. It's like when you have a carpenter in a workshop. Si wakati anapopiga randa na sandpaper, kuna vile zile chembe chembe zinaanguka. Mimi naona Mungu wakati anapotayarisha hilo jiji la dhahabu, kuna ile vumbi ilianguka huku duniani. Bwana asifiwe. Ile tu inaanguka tu. Wajua Western kuna mahali kunaitwa Ikolomani. Ikolomani, it's a corruption of the gold mine. Jamii za Kiafrika wajua hazikuweza kutamka majina ya Kiingereza vizuri. Ndio maana utasikia Wakikuyu wakisema Dagoretti Corner instead of the Great Corner. Karatina, quarantine. Sasa ndugu zetu kutoka magharibi, mzungu aliposema the gold mine, walisema tu Ikolomani. Gold. Gold. That when the Lord is preparing the city, some of the dust fell here. Sasa yani mabaki ambayo carpenter hahitaji kama hiyo vumbi. Si carpenters huwa mnapatia mtu uende ukamwagie kuku. Hiyo ndio tunauana hapa juu yake. Miaka 70 ya shida ikukoseshe mbingu, mahala ambapo tunaambiwa zile barabara zake zikuwa dhahabu, kuna mto wa maisha ya uhai. Kando yake kuna miti. Ile miti majani yake yakitoka kila mwezi, na yale majani ni ya kupatia mtu uhai. Hii maisha. Why should you miss heaven? So the first resurrection, we are talking about now those people who have died in Christ. Let us continue. Verse 6 says, blessed, verse 6 please. Blessed and holy are those who have part in the first resurrection. The second death has no power over them, but they will be priests of God and of Christ and will reign for 1,000 years. Let's continue. When the 1,000 years are over, Satan will be released from his prison. Go on. And will go out to deceive the nations in the four corners of the earth, Gog and Magog, to gather them for battle. In number, they are like the sand of the seashore. Let's continue. They marched across the breadth of the earth and surrounded the camp of God's people, the city he loves. But fire came down from heaven and devoured them. Let's continue. And the devil who deceived them was thrown into the lake of burning sulfur, where the beast and the false prophet have been thrown. They will be tormented day and night forever. We are talking about the last days.
What to expect. And the idea is here is not to scare anyone. Maana sisi hatujapewa roho ya woga. Lakini ni vyema pia kama unaamini Mungu, ni vizuri ujue kwamba ni mambo gani unatarajia. Kama unasema kwamba umeokoka, uliokoka uende safari. Safari ile, na ndio maana Sunday ya pili tukasema mambo ambayo tutayapata hapa duniani, lakini yale yasiwe kwamba ni sababu ya kufanya nini sisi tukose mbingu. Endelea. Then I saw a great white throne, and on him who seated on it, the earth and sky fled from his presence, and there was no place for them. Let's continue. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the books were opened. If you are writing anywhere, underline, I told you about the books. Hapo hata tukitulia kidogo, itakuwa sawa. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done and recorded in the books. When you got saved and the servant of God prayed for you, there are these words we are told to repeat about, we are supposed to repeat after the person praying for us. Na huwa tunasema, litoe jina langu kutoka kwa kitabu cha uzima, ya kifo, uliweke katika kitabu cha uhai. Take note, dear brethren, that every action we do, lolote tunalofanya katika dunia hii huwa limeandikwa. And that is why the Bible is talking, and I saw the dead, great and small, standing before the throne. Remember, the person seated on the throne is God himself. And although we did not read that part, this city, when we talk about the cube, the Holy of Holies in the temple, you can refer that much later. Lakini patakatifu pa watakatifu kwenye hekalu pia ilikuwa na measurement zimelingana na hii, only a bit smaller. It was a cube because the Bible talks about the Holy of the Holies measuring 20 cubits. One cubit is about 0.5 meters or 18 inches. Measuring 20 cubits, 20 cubits, 20 cubits. In the Holy of Holies, there was no light. But the glory of God is the one who lit the Holy of Holies. Na ukisoma kwenye mahali tumesoma ni kwamba hii the New Jerusalem, at the end of 21 it says there is no need for light because I think I wanted to refer to that. Yes, Revelation 21 verse 23. Please. The city does not need the sun or the moon to shine on it, for the glory of the Lord gives it light, and the Lamb is its lamp. Yaani kwenye hii Yerusalemu mpya haina haja ya kuwa na jua. Kumbuka mwanzo wa hiyo chapter ilisema kwamba wakati ile Yerusalemu ilianza kuteremka, mwezi, nyota na jua zilitoka. Na kwa hivyo kwenye lile jiji ni kwamba ule utukufu, the Shekinah glory, is the one that is lighting the city. So when we come to now to Revelation 20, when we talk about the books, we have just talked about when you get saved, you are told to repeat this after the preacher or the pastor, that Ondoa jina langu kutoka kwa kitabu cha kifo, niliandika katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo tunapoongea juu ya vitabu, vitabu ni tofauti, na ndio maana Biblia imeongea juu ya books. Books. But then there is another book that has been set aside, and it's called the book of life. Everything we do, good or bad, lolote tunalofanya, liwe njema, liwe baya, huwa linarekodiwa. Wewe fikiria juu ya kesi za hapa duniani. Hakimu huwa ameketi pale, kuna mashahidi na kuna ile tunasema ni charge sheet. Ulipatikana umeiba hivi na vile, na kulingana na sheria ya kifungu fulani ni hatia. Kwangu mimi huona kama kwamba hii dunia tunamoishi, vile vitendo tunafanya viwe viko wazi ama vya siri, vinarekodiwa, na kila kitu umefanya labda itakuwa video kama hii. Unaambiwa wewe ni fulani wa fulani, wacha tuone vile uliishi. Yote inawekwa wazi. Maana Mungu ni hakimu wa haki. Kwa hivyo wewe jiulize hapa tulipo. Wajua sasa wakati Biblia inaongea juu ya ni vizuri turejelee hiyo sehemu. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done as recorded in the book. Na unajua kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja. So we should not cheat ourselves that just because we'll be many, whatever number of billions, that God will be in a hurry. No. It is your life, you are born on this date and you died on this date. What did you do in between? Because we are told that the dead were judged according to what they had done as recorded in the book. So therefore, it is important for us as believers to know that for us to enter into that promised city. Wajua, safari ya Mkristo mimi huilinganisha na Wanaisraeli walipotoka wapi? Misri. Kwenye nchi ya utumwa, kwenye nchi ya mateso, na hata wakaona Mungu akiwatendea miujiza mingi, hata kwenye bahari ya Shamu wakati ambapo walikuwa wamefuatwa na adui zao. Lakini walipofika jangwani, wakaanza kukumbuka yale mambo yalikuwa wapi? Misri. Do we not talk about backsliding among believers? Bwana asifiwe. Because before you got saved, you were celebrating, you were partying. It was party after party after party. Bwana asifiwe. Si kama hii ni December. Na usipochunga hiyo roho ya party after party, inafika Januari utakuwa mtu tofauti. Na wacha niwaambie kwamba mtu wa backslide ati siku moja, it also depends on the company that you keep. And wherever you are, even if it is those parties, it is important that once you get there, remember who you are. Bwana asifiwe. Maana mambo yanafanya nini? Yanarekodiwa. Yanarekodiwa. If you could continue. The sea, I think we are through with the part of the books. Understand that there are many books and everything we do is recorded. Ũndũ wothe twĩkaga. Kana andũ nĩ marona kana matirona. Ũndũ ũcio nĩ mwandĩke. Na Biblia ĩkauga, wona mwaga kũmũgoca Ngai, mahiga nĩ mekũmũgoca. Hujui kama haya mawe tunaona hapa ndio yatatoa nini ushahidi kinyume chetu. Mahali ulijificha ukafanya hivi na vile, mawe yanasema ni kweli alifanya.
Na hata matendo mazuri. Kwa mfano, siku ya leo tunatarajia wale watoto wa kutoka Tumaini. Hata haya matendo ambapo umesema kwamba huu ni msimu wa Krismasi, ni wakati wa kujali watu wengine, wakati ambapo pia unatoa sehemu ya hicho kitu kugawa na mtu, usisahau kwamba pia hilo linafanya nini? Linanakiliwa. Bwana asifiwe. I do not want to scare you that it's only the bad deeds that God get recorded. Mungu ni wa haki. Umefanya haki, atakutendea nini? Haki. Now, the sea gave up its dead. Verse 13, sorry, I'll keep taking you back and forth. And the sea gave up the dead that were in it. And death and Hades gave up the dead that were in them. And each person was judged according to what he had done. Let's continue. And the sea and Hades gave up the dead. Let's continue, please. Verse 14. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. Take note of that term, the second death. We talked about the first resurrection, and now we are talking about the second death. And very important is second death. You may not understand it unless you read verse 15. Put verse 15, please. If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. And this lake of fire is the one we are talking about, the second death. Maana kuna kile kifo cha kwanza. Bwana asifiwe. Na hapa ukiangalia vizuri, nilikuwa najaribu kufanya utafiti wa hili neno, sijui whether to pronounce it as Hades or Hades. Wajua pia mahali mtu amelelewa na kukua inaathiri nini? Matamshi yake. Mtanisamehe. If you look at this part critically, utaona kuwa kifo amepewa nafsi kama mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are we together so far? I'm not trying to scare anyone, but let's get this clear. Death and Hades. There are some versions of the Bible which calls Hades or Hades the grave. Kwa hivyo ukisoma kama kifo ni nafsi itakayokamatwa, ni kwamba kifo vile naelewa ni nafsi, kama vile tunasema wewe una nafsi yako, lakini huu ni mwili, na wakati roho wa Mungu anapotoka, kinachobaki ndicho tunazika, tunasema ni mwili. After all, we say the body is the temple of the Holy Spirit. Therefore, it's like I'm understanding that kifo ni kama roho. Na labda nikielewa hivi na mtanikosoa, mtaniuliza maswali baadaye, kwamba labda kifo ndio maana mtu anapofariki huwezi kuona nafsi yake imeenda wapi. Ni kweli? Can you see death? You cannot. But now this part of the Bible is telling us kwamba the death and Hades were then death and Hades were thrown into the lake of fire. Na kumbuka, in this lake of fire is where Satan is. And again, hapo kuna shetani ndani yake. The lake of fire burning with sulfur. We also have Hades or Hades if you like. Na sasa kuna watu sampuli ya tatu, mtu ambaye kifo cha pili, ikiwa jina la mtu yote akikuonekana imeandikwa katika kitabu cha uzima, akatupwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo kifo cha kwanza ni hiki, tunakufa tu kama kawaida, unazikwa. Na ndio maana hata Reverend anatuambia, na tunajua hili, wewe wakati utakapofunga macho kwa kifo hicho cha kwanza, ukiamka utajikuta sasa uko katika nini? Katika hukumu. Na kwa hivyo kama jina lako, yes, very good, thank you. Could we give the media a clap, please? Let us give them a good clap. That team is on top of things. They can catch the spirit. Na rere, Mũndũ wothe ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtonekire rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo nĩ gũikio aikirio icua-inĩ rĩa mwaki. Wewe fikiria watu wengine amepewa mansion ya dhahabu. Ati unaua mtu kwa sababu ya ile gold ambayo iko huku tunachimba chini. Utajirike. Na huu utajiri tunaoutafuta hapa inaweza kukutoka na siku moja na ikufanye ukose mbingu. Wewe umekufa kifo cha kwanza, umezikwa, umerauka upewe hukumu. Na sasa kifo cha pili, the second death, is when you are told you and your friend Satan, death and Hades, into the lake of fire. God forbid that we should end up there. The lake of fire. Our goal as Christians should be to, lengo letu kama Wakristo inafaa tung'ang'ane. Kwa sababu Mungu wakati ulipoamini na ukamkiri Yesu kwamba yeye ni Mwokozi wako, ni kwamba jina lako lishaandikwa. Lakini je, maana hilo ni swali labda tunaweza kuuliza. Endapo jina lako umekuwa Mkristo mzuri, and now we'll get into theological arguments. If you are saved and your name had already initially been written in the book of life, then you backslide, does it mean that you won't lose your salvation? And this is where we get akina Calvin. Bwana asifiwe, sitaki kwenda huko. Lakini mimi naelewa hivi. Ndio uliokoka mwaka wa 1980. Lakini ukaenda mpaka 2000 ukapata pesa ukasema kwamba ni party after party. Ukafanya dhambi zote. Do you still retain your salvation just because you got saved in the first instance? What happens to the books? Maana kama vitabu vipo, lazima kitabu kitasomwa, ndio ukaokoka na ukakuwa mzuri, ukawa mtoto mzuri wa Mungu, lakini baada ya muda huu ukarudi kwenye dhambi. Do you still retain your salvation? Think about that. Muda wetu haya. So if anyone's name was not found in the book, was thrown into the lake of fire. Swali ambalo ningetaka tufikirie juu yake sana tukikaribisha waimbaji wakija, ni hilo nimekwambia ndugu na dada juu ya safari yetu. Na kuna verse ambayo ningetaka tumalizie nayo, media please, very fast. 1 Corinthians 2. 1 Corinthians 2. 1 Corinthians 2, verse 6. Let's go to verse 6. We do, however, speak a message of wisdom among the mature. And get this very clearly. But not the wisdom of this age or the rulers of this age who are coming to nothing. Continue, just note that word wisdom. No, we speak of God's secret wisdom, a wisdom that has been hidden and that God has destined for our glory before time began. Mambo haya tunayosema ni busara ya Mwenyezi Mungu. Na ni wazi kwamba wakati ambapo, ndio maana tunasema nini wakati mwingine kwamba habari za wokovu zinaonekana kama ujinga kwa dunia. Endelea. There's a part that none of the rulers of this age understood it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. Continue. However, as it is written, now, hapa ndipo tutamalizia. However, na uandike mahali uende usome. It is as it is written, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love him. Amen. Yaani, Hakuna jicho limewahi kuona, wala sikia kusikia, wala akili kufikiria yale mambo Mungu ametayarishia wale ambao wanampenda. Wewe fikiria juu ya utajiri huo wote, huwa unafikiria juu yake. Na ati hiyo akili yako haiwezi kufikiria juu ya yale mema Mungu amekufanya nini? Amekutayarishia. Kwa hivyo tuenende katika hii safari ya imani tukijua kwamba tuna ahadi Mungu ameweka. And God is faithful. God is not man that he should lie. Na kama mambo ni haya, mimi nasema amina. Na hata wewe ungesema amen. Amen. That may it come to pass. May I look around and see all of you in heaven. In Jesus' name we believe. Mungu na wabariki. Kama una swali bado tunapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuyajibu. Mungu na wabariki sana. Tuwape waimbaji wetu makofi mazuri.